Kabla hujaketi, ningelipenda tukaweze kuomba ombi hili. Kabla hujaketi, ningelipenda tuombe ombi hili. Ingawaje somo hili naendelea kufunza Jumapili na our first service, it is also a powerful sermon kabisa, kupigana na roho za kukunyamazisha. Sijui kama unajua ya kwamba katika ulimwengu wa roho kuna forces za kunyamazisha watu. Nilikuambia kwamba kuna watu wamejawa na matendo mazuri sana, lakini matendo yao imezimwa. Kuna watu wanafanya vitu za maana, lakini zimezimwa, yaani kumaanisha kwamba haziendi popote, hazisikiki. Kuna watu shida yao ya biashara ni kwamba sauti ya biashara yao imezimwa, lakini unapata ya kwamba umefanya kazi nzuri sana. Sikiliza, kila matendo mazuri, mambo mazuri tunayoyafanya inapaswa kuenea, kama vile ambavyo kibaya kikipatikana na wewe kinaendaga na kinasikika sana, mazuri yako yanapaswa kusikika. Sijui kama umeweka chini ukafika mahali ukaona ya kwamba ninafanya mengi mazuri sana, lakini hakuna mahali naenda. Wapendwa, vitu ambavyo tunavifanya vinapaswa kuenda. Sauti yako inapaswa kusikika katika ulimwengu wa roho. Nikifunza kuhusu wewe, mimi nitakufunza na nikwambie wewe ni sauti. Wewe ni sauti. Bwana Yesu asifiwe. Yohana akasema ni sauti ya mtu aliaye jangwani. Hiyo sauti ingezimwa, hakuna mtu angejua habari za Yesu. Sauti ya mtu aliaye jangwani, itengenezeni njia ya Bwana. Yohana Mbatizaji alikuwa anahubiri jangwani, si ndio? Sauti ilikuwa inafika mpaka wapi? Mpaka city. You remember? Alikuwa anahubiri wapi? Msituni huko ndani. Na sauti ilikuwa inasikika wapi? Mpaka town. Sasa watu walikuwa wanatoka makanisa za town wakienda wapi? Village. Kwa sababu kuna sauti. Na kupatia mfano jinsi ambavyo sauti yako inapaswa kukuwa effective, inafaa sikika. Ukicheza inaweza ikazimwa. Nikufunza vitu viwili, unaweza ukafichwa na unaweza ukazimwa. Tuko na watu unaweza atakiwa na roho ya giza na ukafunikwa. Wewe unajiona lakini watu hawakuoni. Kazi yako inaweza ikavamiwa, ikafunikwa, ikafichwa na roho ya giza. Ukapata ya kwamba unaulizia mtu, mtu hapati, hauonekani, mpaka unashinda kwa nini wengi wanaenda huko na huko na huko, na Kenya nauza ni mzuri kushinda ya wale. Ni kwa sababu umefunikwa. So unaweza funikwa, unaweza zimwa. Tusome andiko hili alafu tuombe nao, alafu tuingie kwa somo letu. Utaenda jisomea mwenyewe Acts of the Apostles chapter 3. Or Acts of the Apostles, baada ya chapter 2 kuanza, mambo ya Mungu yakaanza kuenea kwa nguvu. Waliokuwako Mafarisayo, Masadukayo, waandishi, watawala, ni nini walikuwa wanafanya? Walikuwa wanazima sauti. Ukiangalia vita zote walipitia kila kitu, walitishwa, walifanyiwa mengi. Sasa baada ya Paulo, baada ya kina Petero kuponya mtu katika Beautiful Gate, ilisumbua sana, ilienea sana. Chapter 4, wakahubiri, watu wengi wakasikia, na tunatajiwa Biblia mara nyingi ilikuwa ihesabu wanawake na watoto, wale walikuwa wachache ndio ilihesabu ambao ni wanaume. Inasema ya kwamba wakafikiwa watu ngapi? 5,000 wanaume. Kumaanisha kama wanaume walikuwa 5,000, ladies walikuwa 30,000, watoto walikuwa 50,000. Katika kuongea kwao ilifikia hao watu. Hao watu wakahisi vibaya. Chapter 4 Acts of the Apostles verse 17, wakaamua kufanya hivi. Lakini neno hili lisije likaenea. Lisije, yani kuna watu wanaweza wakasikia mazuri yako wakaenda kuweka mikakati uzuri wako usienee. Kuna watu leo kwa makampuni na kwa kazi na mpaka kwa serikali mahali wanafanya kazi, wanapaswa kuwa wamekuwa promoted kitambo sana, lakini matendo yao na kazi yao nzuri imezuiliwa isienee kwa wakubwa. Inaenea kwa watu ambao hawawezi wakasaidia.
Kwa juniors hawawezi wakanisaidia, lakini inazuilia isienee kwa mtu mwenye akipata yasema what? Ah, wewe hufai kukua hapo. Sauti yako inaweza ikaachiliwa na ikafunguliwa, ikawa inasikika kwa watu ambao hawezi, hata wakisikia hakuna kitu watafanya, lakini mwenye akisikia hiyo sauti kuna kitu atafanya, inahakikishwa kwake, haitafika kwake, haitaenea kwake. Wakasema hili neno lisije likaenea katika watu na tuwatishe. Wakasema tutawafanya nini? Tutawatisha. Sasa ni vizuri kuombaga katika jina la Yesu, na uelewe ni mbinu gani zinatumika za kukutisha ili unyamaze. Lazima uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba wakawaamuru, mstari wa 18, wakawaita wakaamuru wakisema kabisa, wala kufundisha kwa jina la Kristo, msifundishe, msifanye vitu. Ni nini walikuwa wanafanya? Walikuwa wanawanyamazisha. Mpendwa, unaweza inukiwa na maneno kwa kazi, iwe ni ya kukunyamazisha. Weka mkono juu tuombe, alafu tuendelee. Sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Asubuhi ya leo ninainuka nikitangaza katika ulimwengu wa kiroho, kila roho, kila roho, kila mwanadamu anayefanya bidii kunizima, kunizima katika jina la Yesu, ninasambaratisha hii nguvu, nasambaratisha hii nguvu, nguvu ya kuninyamazisha, nguvu ya kuninyamazisha katika jina la Yesu, kuninyamazisha kibiashara, kuninyamazisha kipesa, kuninyamazisha kiafya, kuninyamazisha kihali, kuninyamazisha katika hali zangu zote. Ninainuka katika jina la Yesu na ninatangaza, sitanyamaza, sitanyamaza, sitanyamaza. Nakataa kunyamaza, nakataa kunyamaza, nakataa kunyamaza, nakataa kunyamaza, nakataa kunyamaza, nakataa kunyamaza katika jina la Yesu. Kila mbinu yote inayotumika katika ulimwengu wa kiroho ya kuninyamazisha haitafaulu, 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 haitafaulu. Kuninyamazisha kwa njia ya ajali, kuninyamazisha kwa njia ya kifo, kuninyamazisha kwa njia ya maneno, njia yoyote ya kutumika, natangaza haitafaulu. Wanaofanya bidii kuninyamazisha hamutafaulu. Imeandikwa, hakuna silaha itakayofanyika kinyume na mimi itakayofaulu. Kama vile mlishindwa kumnyamazisha Kristo Yesu, hamtafaulu kuninyamazisha. Kama vile mlishindwa kunyamazisha mitume, hamtafaulu kuninyamazisha. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amen. Ninakuomba katika jina la Yesu. Mungu akasema katika kitabu cha Isaia 62:1, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia. Vitu viwili na kutangazia dada yangu, ndugu yangu, usinyamaze na usitulie. Kuna vitu vingine vimekwama kwa nyumba yako bado havijakuwa sawa kwa sababu ya kunyamaza kwako. Kunyamaza kwako kunampatia adui kuendelea kufanya vile anataka, na kunyamaza kwako kunazuilia maendeleo mpya kwa maisha yako. Kuna vitu ukiamua useme kuanzia leo, nimekataa hiyo, na kuambia itatoka kwa jina la Yesu. Kuna vitu kunyamaza kwako ndio kumezipatia muda ya kukaa kwa maisha yako na kwa nyumba yako. Kuna vitu umenyamazia sana. Sijui kama umewahi fika mahali ukasema na nimenyamazia sana, sasa sitanyamaza tena. Unachukua hatua na ile kitu inabadilika. Kuna vitu vingine endeni mzisuluhishe kwa kutangaza, sitanyamaza na sitatulia. Kwa nini ni nyamaza na hii vitu haiendi vile inapaswa kuenda? Nasema kwa nini unyamaze na vitu haiendi vile inapaswa kuenda? Kwa nini unyamaze na hii biashara haiendi vile inapaswa kuenda? Kwa nini unyamaze na vitu hayuko vile inapaswa kukua? Kwa nini unyamaze na maisha yako haiendi vile inapaswa kuenda? Kwa nini unyamaze? Iko maisha itabadilika kwa wewe kutokunyamaza katika jina la Yesu. Sema amina. Naweza keti chini tuendelee basi katika jina la Yesu.
Tumekuwa tukiongea kwamba I am a spirit. I am a spirit. Mimi ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Na nitaje tu kidogo vitu ambavyo tulitaja, alafu niguse sehemu ya siku ya leo. Ni kwamba nambari ya kwanza katika kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 6, sisi ni roho, tulifufuliwa pamoja na Kristo, tukaketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. So kufufuliwa kwetu ni ule uzima tulioupata, na ule uzima ni roho, ndio iliyoleta uzima na uhai kwa maisha yetu. Kwa hivyo sisi ni roho. Nambari ya pili, sisi tuko katika ulimwengu wa roho, maana tulipookoka huko ndiko tuliwekwa. Hiyo inamaanisha kwamba hupaswi kuomba ukue kiroho. Hauwezi omba ukue kiroho kwa sababu tayari wewe ni roho. Na hauwezi omba, ninaomba tuombeni, tutakuwa na maombi ya kuenda katika ulimwengu wa kiroho. Hatuendi katika ulimwengu wa kiroho, tunaishi huko, tuko huko, tuko huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nao tunaweza omba maombi ya kutembea, ya kupenya katika ulimwengu wa roho, maana huko ndio tuko, na ni vizuri ujue hivyo. Usiwahi enda kufunga na kuomba ndio kuwe kiroho, wachana na hiyo, tayari wewe ni roho. Siwezi enda kufunga na kuomba nikuwe mwanaume. Ni kweli? Naweza omba nikuwe mwanaume? Tayari mimi ni nini? Ni nini nahitaji kufanya? Nahitaji kukubaliana ya kwamba mimi ni mwanaume. Napaswa kujua mimi ni mwanaume. So wapendwa, sisi ni roho, na kwa sababu sisi ni roho, tumewekwa katika ulimwengu wa roho, na tunamtumikia Mungu ambaye ni roho. Basi tunamtumikia Mungu ambaye ni nani? Ni roho. Jambo la pili katika Waefeso 1:3, pia tumebarikiwa na baraka za rohoni. Tumebarikiwa na baraka za rohoni. Tumebarikiwa na baraka gani? Kwa nini baraka za rohoni? Kwa sababu pia sisi ni roho. So chochote inakuja kwa njia yetu kutoka kwa Mungu lazima ni spirit. Nisikilize tena, nisikilize tena. Chochote inakuja kwa njia yetu ikitoka kwa Mungu inakujaga ikiwa spirit, haikuji ikiwa material. Hakuna. And many a times tunatarajia Mungu katika physical world atutokelezee. Mungu siku zote yeye ni roho, na kwa sababu amekufanya kuwa roho, atakuja kwa barabara ya roho. Akikwambia amekupatia pesa, amekupatia pesa spirit, ni spirit. Hizi vitu zote anaziachilia katika spirit. Bwana asifiwe. So pia tumebarikiwa na baraka za roho, spiritual blessings. Na ndio tukasema ya kwamba ukiniletea simu, hapana sema umekuja kunibariki. Simu sio baraka. Ukininunulia gari, tunataka kubariki pasta wetu na gari, hapana mwezi nibariki na gari. Baraka sio gari. Baraka na gari, baraka ni kitu kubwa sana Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na baraka haipatagi ajali. Baraka hai-expire, baraka haiharibiki. Simu inaharibika. So baraka imeharibika? No, baraka ni kiroho. That's why wazazi wanatupatiaga nini? Baraka. Baraka ni nini? Maneno ambao wanaongea, hiyo ndio baraka. Sasa kuanzia leo, sijifunze kubariki watoto yako, sijifunze kubariki mume wako, sijifunze kubariki mke wako. Maneno yaliyo na nguvu ya kufanikisha, ya kutakia mtu heri, ya kumwezesha kufanya vizuri. Hizo ndizo baraka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Naweza kosa kusema na kubariki, lakini naweza ongea baraka. Nikutangazie na kutangazia siku ya leo, enda ufanikiwe. Those are blessings. Hizo ni baraka. Laana opposite. Kila mara unapoachilia maneno mabaya, umeachilia laana. Jambo lingine tukaona ya kwamba pia vita tunavyopigana ni vya nini? Kwa maana kupigana kwetu sisi, Ephesians chapter 6 verses number what? Verses number 12. Kwa maana kupigana kwetu si juu ya damu na nyama. Kama kupigana kwetu si juu ya damu na nyama. Wacha tuongee hii, tuongee kuhusu adui tafadhali. Kwa maana kupigana kwetu Si juu ya damu na nyama. So kupigana kwetu ni kwa kiroho. Tunapigana na pepo wabaya katika ulimwengu. So pia kupigana kwetu ni ya kiroho, na pia adui yetu tunapigana na pepo. Tunapigana na nani? Pepo. So pia adui yetu ni nini? Ni roho. Wapi? Katika ulimwengu. So hata adui yetu yuko katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Natumaini wa Korintho wa pili 10 inaongea pia kuhusu silaha zetu si za kimwili. Silaha zetu pia zina nguvu katika Bwana. Silaha zetu ni za kiroho. Vita vyetu si vya kimwili, ni vya kiroho. Kila kitu yetu ni roho. Mke mwenzako mwambie kila kitu yetu ni roho. Tunaishi katika roho, tunatembea katika roho, tunaona katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukimbie John chapter 4 verses number 24. Tuangalie sehemu ya leo tunaposonga mbele katika jina la Yesu. Maandiko inasema hivi, Yohana 4:24. Maandiko inasema ya kwamba Mungu ni roho. Mungu ni roho. Na mwili haielewi mambo ya roho. So kama huwa unamsikia Mungu, kama Mungu huwa anaongea na wewe, hiyo inamaanisha na wewe ni nini? Ni roho. Na wewe ni nini? Na wewe ni roho. Mungu ni roho. Number one. Number two, tunamalizana na ya Mungu, tunakuja kwa watu. Na wanao wamwabuduo, hawa ni akina nani? Watu wamwabuduo yeye, imewapasa kumwabudu katika roho na kweli, yaani katika roho na katika Kristo. Kweli ni Yesu. Aha. Basi hata maabudu ni roho. That's why ndio tuko na watu wengi kanisani, mambo na kuabudu ni ngumu, kwa sababu wana deal nayo na mwili, wana deal nayo na ulimwengu wa kimwili. Worship inakuwa ngumu kwa watu. But kwa praise watu wao wanafurahia because your physical body inaweza changia praises. But when it comes to worship, let me tell you, your physical body inaenda blind. Blind kabisa. Worship ni pure spiritual. Hakuna vile unaweza mwabudu katika mwili. Hiyo inamaanisha ya kwamba mtu ambaye hajaokoka hawezi akamwabudu. Mtu ambaye hajaokoka hawezi akamwabudu, lakini mtu yeyote anaweza akamsifu. Lakini kuabudu hapana, bali wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho. Kwa hivyo ibada za maabudu na mambo inahusiana na Mungu, hiyo ni line ya spirit. Ni spirit inafanya. It's not our physical body. Ni spirit inafanya. Na ni vizuri kwa kanisa kuwa na ufahamu ya kwamba ibada za maabudu ni ibada ya roho, sio ibada ya mwili. Sio ibada ya nani? Sio ibada ya mwili hata kidogo. Tukipia kitabu cha Genesis chapter 1 verses number 26. Bible inasema nini? Genesis 21 verses number 26. Mungu akasema, Mungu akafanya nini?
Akasema,
Akasema, na Mungu na tumfanye mtu number 1 kwa mfano wetu.
akasema, wetu
Chukua neno tumepata katika John chapter 4 verses number 24. Mungu ni nini?
roho, roho,
Mungu ni nini? Mungu ni nini? Sasa na hapa Mungu anasema nini? Na tumfanye mtu kwa
wetu,
mfano wetu, kwa sura yetu. Mara nyingi watu wanajuaga mfano wa Mungu ni kenye mnaona. Kenye mnaona sio mfano wa Mungu.
Kenye mnaona kimebeba mfano wa Mungu. Wakati tunaangalia the real image of God, tunaangaliaga the image ya mwanadamu. Hii image tulio nayo ni image ya mwanadamu, but mfano ya Mungu ni spirit. Maana kuna kitu unapaswa kuelewa hapa. Nikikuuliza swali, Mungu wetu ni mwanaume ama ni mwanamke? Nipatie gender ya Mungu. We really need to be very careful. Maana kuna watu mpaka wanalengaga sasa wakifikiria Mungu ni mwanaume. Na ndio maana tukienda kwa dini nyingi, mambo ya wanawake na mambo na Mungu imewekwa mbali sana. Wenye wamewekwa close na God ni wanaume. Umewahi elewa hivyo? Umeelewa hivyo? Dini nyingi hata za uongo hata za nini, mambo na wanawake, chezeni huko mbali. Huyu Mungu ni mwanaume bwana. Huyu Mungu ni mwanaume. Kwa sababu kwa Bible inamtambua hii ama inamtambua she. Sasa kwa sababu inamtambua hii na mimi ni hii, basi yeye ni nani? Ni mwanaume. No. Wacha kulinganisha Mungu na image ya mwanadamu ya duniani. Remember, is it 1 Corinthians chapter 15 verses 40. Tena kuna miili ya mbinguni na kuna miili ya duniani. Sasa wacha kutumia mwili ya duniani ndio mfano ya Mungu, sio mfano ya Mungu. Mfano ya Mungu ni miili ya dunia, ya mbinguni. Tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Akitaja sura watu wanaonaga nini? Hapana, sio hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Akafanya nini? Wakatawale samaki baharini, na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia. Mstari wa 27 anasemaje? Mungu akaumba mtu kwa mfano. Amefanya nini tayari? Wachana na Genesis chapter 2. Wachana na Genesis chapter 2. Kwa sababu utaniuliza kwa nini anaumba chapter 1 na tena anaumba chapter 2. Kwa sababu kuna spirit na kuna physical body. Chapter 2 is talking about the physical body. Chapter 2 anachukua kenye aliumba. Chapter 1 kwa spirit akaiweka kwa physical body ya chapter 2. Ah, haleluya! Maandiko yanasema Mungu akaumba. Aliumba nani? Mtu. Aliumba nani? Aliumba mtu. Akaumba mtu kwa mfano wake. Turudie tena. Mungu akaumba nani? Turudie tena. Mungu akaumba nani? Mtu. Aliumba nani? Mtu. Haisemi ameumba mwanamke, ameumba mwanaume, ameumba mtu. Akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu. Aha, Biblia yangu najua imezeeka. Kwa mfano, aha. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Biblia ianze kwa kusema Mungu akaumba kwa mfano wake mwanamke na mwanaume. Inasema yeye aliumba mtu. Sijui kama unaelewa tofauti. Sijui kama unaelewa tofauti. Maana mtu ni mwanamke na ni mwanaume. Mtu ni nani? Ni mwanamke na ni mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So leo nataka uende kwa ujasiri ukitoka ya kwamba wewe ni image ya Mungu. Na image ya Mungu ndani yako ni nani? Ni rasmi wewe. Wewe hatukuoni na macho, wewe ni spirit. John chapter 3 verse 6. Sijui kama tunaenda sawa sawa. Najaribu tu kuenda zaidi. It's like doing introduction ya part 2. Alafu tutaenda zaidi as from tomorrow. Chapter what? Chapter 3, John chapter 3 Verses number 6. Are you there? Chapter 3 verse 6. Kilicho, whatever is born of spirit is. Kilichozaliwa kwa mwili ni nini? Kilichozaliwa kwa mwili ni nini? That's why mambo na kuumba Mungu alimaliza. Je, kuna kitu imezaliwa na mwili? Hebu tusome verse 6, 7 inasemaje? Kilichozaliwa na mwili ni nini? Na kilichozaliwa kwa roho? Kilichozaliwa kwa mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho, na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. So siku ya leo Mungu haumbi mwanadamu, mwanadamu anazaa. Mwanadamu anazaa. Leo Mungu haumbi watu. Leo Mungu haumbi watu. Kama ni kuumba, hiyo kazi Mungu aliachia, alitengeneza machines za kuumba, sasa akazi switch on, so tangia siku zinaendelea tu kuzaa watu, kuumba watu, lakini yeye alimaliza hiyo kazi. Sijui kama ni vizuri sana tukisema Mungu anapeana watoto. Naonaje? Mungu anapeana watoto? Ama mwanamke na mwanaume wakipatikana mtoto anapatikana? Unaona ni gani hapo? Si vizuri tutumie hiyo lugha. Sababu wasiokuwa na watoto watasemaje? Unajua kwa Biblia hawakukuwa tasa, walikuwa wamefungwa na Mungu tumbo. Unajua Ana hakukuwa tasa. Unajua hakukuwa tasa, ni kufungwa, alifungwa tumbo lake. Sasa tukisema Mungu anapeana watoto, si ndio? Hawa wenye hawazai tutawaambia nini? Tutawaambia nini? Because kuna watu hawazai kwa sababu wako na shida ya kimwili. Angalia hii, angalia hii. Tunasema Mungu ndiye anapeana watoto. Unajua kama Mungu anapeana watoto, kila mtu anapaswa kuwa na mtoto. Kila mtu anaitwa mwanamke anapaswa kuwa na ujauzito. Nisikilize, nifuate polepole. Lakini tuko na watu hawazai kwa sababu wako na shida. Tuko na watu hawazai kwa sababu wao ni tasa. Mnataka kuniambia ni Mungu amewafanya tasa? Ni Mungu amewasababishia hizo shida? Unaona Hitler, tunamjua Hitler, huyu ni wa Germany, alikuwa Germany, aliua watu wengi sana. Unajua bado alikuwa anazaa. Bado ni Mungu alikuwa anampea watoto. Hao wachawi hawa, you know devil worshippers, people were worshiping devil. Kutokea utotoni mpaka watu wamekuwa wakubwa wamemkana Yesu. Do you know they are still giving birth? Go and ask yourself why? Why? Hiyo sasa nitakwambia Mungu alimaliza mambo na kuumba na kupeana watoto, lakini kuna vile Mungu alimuumba mwanadamu. Kuna vile Mungu alimuumba mwanadamu akawacha hizo shughuli. Ndio Biblia inasema kilichozaliwa kwa mwili, watoto wanazaliwa. Watoto wanazaliwa. Watoto wanazaliwa. Mwanamke na mwanaume. Hata wenda wazimu wangapi umeona mwenda wazimu mpaka mwenda wazimu amezaa? Wacha sasa wanawake. Mtoto wa miaka 12 ameanza kuona damu ya mwezi. Ndio kama zako mwambie kuna watu walirepiwa na wakashika mimba. Hiyo unaisemaje? Hiyo tutaisemaje? Kuna mtu alishikwa kwa nguvu akarepiwa, akapata mimba, akazaa mtoto. Hebu niambie vile hiyo tutaisemaje? Mungu anapeana watoto.
Alipeana na njia gani hii? Kuna mama akiona huyo mtoto anakumbuka. Kuna tutoto tudogo tulishikwa, tutoto twa miaka 13 tukazalishwa. Hapana. Mambo na kuzaa, Mungu aliacha hiyo program kwa nani? Kuna vile alimuumba mwanadamu akaiacha kwa wanadamu. So mwanadamu, mwanamke na mwanaume wakikutana tu they give birth. So that tuache kuuzima mioyo ya watu wengine hapa. Bwana Yesu asifiwe. Waseme kama ni Mungu anapeana watoto basi mimi hajafanya nini? Mbona anipatie? Na mimi ni mwaminifu. Anaenda jirani yake ni mlevi mbaya, wanapigaga sherehe kwa nyumba, mapepo mbaya. Amezaa mtoto ya kwanza, ya pili, ya tatu, yeye anaendaga chacha zaidi. Sio tutakuwa tunafanyia watu kwa njia ambayo sasa. So mambo na kuzaa, hiyo ni mpangilio ya maumbile ya Mungu kuhusiana na mwanadamu. Na hiyo ni dili ya Mungu ya kujaza ulimwengu. Na hiyo iliwekewa nani? Mwanadamu, haikuwekewa watu wameokoka. Kuzaa si ya watu wameokoka, kuzaa ni ya mwanadamu. Tunaelewana vizuri? Kuzaa ni ya nini? Mwanadamu. That's why hata yule mubaya namna gani bado anazaa. Bwana Yesu asifiwe. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. So niko na sehemu ya mwili yangu ambayo imezaliwa kwa mwili, ambayo ni nini? Ni mwili. Na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Tutaangalia vile inazaliwa mstari wa 7. Tuachane na hiyo. Tusonge kwa 1 John, tumalize na chapter 5. 1 John chapter 5. Kilichozaliwa kwa roho ni nini? Kinazaliwaje kwa roho? Kinazaliwaje kwa roho? Alafu tumalize. Sisi tunajua pia maana ya kuzaliwa. Tumezaliwaje mara ya pili? Tunaelewa hiyo, si ndio? Nisiingie huko zaidi, nitaendelea kesho. 1 John chapter 5 verses number 1. Kila mtu aaminie kwamba Yesu ni nani? Kristo. Amefanya nini? Amefanya nini? Kilichozaliwa na roho. So tunazaliwa aje katika roho? Kwa kumwamini Kristo. John 3:16, tutaendelea kesho, simama juu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mwaminie asipotee. Ya maana sana, mbali awe na nini? Na uzima, uzima, uhai, uhai, uzima, uhai wa milele. Kwa kumwamini Kristo tumezaliwa mara ya pili, tumezaliwa upya. That's why sisi tuliookolewa tunaamini kwa kuzaliwa mara ya pili ndiyo inayoongoza maisha yetu. Ukiwa mwenzako mwambie wewe ni roho. Nisiwahi kukusikia ukiomba ukuwe kiroho. Maana Wakristo wanaomba, ninaomba, ninaomba nikuwe kiroho, omba sana kuwe kiroho, omba sana kuwe kiroho. Kuna watu wengine kanisani nyinyi si kiroho. Watu wenye si kiroho ni watu wenye waamini. Unajua shida ya mtu anakuwaga si kiroho, mtu yote anamwamini Yesu ni roho. Situkutane nawe kesho tena asubuhi masaa kama haya, tuchukue hatua nyingine tena ya kuelimika katika jina la Yesu. Shika sadaka zako.